Rappelé qu'il avait trois cartons la semaine passée, c'est pour ça qu'il n'a pas joué. Sinon, oui, c'est vrai que nous avons de... Comme j'ai dit, il y a le paramètre de fatigue, comme j'avais dit, d'aller sérieusement chercher les trois points. Nous nous allons pas jouer le match de Biashara en étant suffisant avec on remplace. Non, nous sommes dans l'obligation de bouger parce qu'en 8 jours, on joue trois matchs dans une demi-finale et c'est normal qu'on doit tourner tout en respectant et gardant l'équilibre, le potentiel de l'équipe. C'est la complexité, elle est à ce niveau-là.
Kitu cha kwanza, mechi ya kwanza Juma Shabani hajaonekana juu alikuwa ana yellow card tatu. Lakini ni kweli kwenye hii michezo mitatu yenye inakuja kwenye hizi siku 7 8, tunapashwa kucheza na uchovu na pia tunapashwa kucheza na kadi zenye wachezaji wamepata. Hatuwezi tukadanganyana, ni kweli tunapashwa kuangalia mazingira kuelekea kwenye mchezo unakuja wa nusu fainali, lakini pia hatuwezi tukageuza wachezaji juu ya kugeuza. Tunapashwa kugeuza wachezaji, timu ibakie iko balanced, timu ibakie ni ile timu yenye inaweza kukupatia performance, sio kusema sasa unatoa wachezaji nane unatia wengine nane afu timu inaenda haichezi vizuri. Tunapashwa kucheza na hivyo vitu vyote, uchovu, kadi, lakini tubakize timu yenye iko competitive, timu yenye inakupatia performance nzuri na timu yenye inaenda uwanjani na ina ushindani.
Ce qui est important de savoir aux fans, c'est qu'on ne va pas sacrifier les trois points pour le demi-finale. C'est ça que le message que je voudrais passer à ce niveau-là. Nous sommes obligés de remanier, etc. Et on va jouer pour la demi-finale.
Kitu kikubwa chenye watu tunataka waelewe, hatuwezi na hatuto ruhusu kitu chochote chenye kesho kinaweza kutuadibu aseni juu tunasubiri mchezo wa nusu fainali. Hapana, sisi nguvu yetu, akili yetu yote iko kwenye mchezo wa kesho, tutafute hizo pointi tatu. Ni kweli tunapashwa kuangalia wachezaji huyu ana mazingira gani nini, lakini nguvu zote zinapaswa kuwa kwa ule mchezo. Hatutofanya kitu ase acha tuweke hao wachezaji ase tuwasubiri nusu fainali. Hapana, wachezaji wote wenye tunaamini kama wanaweza kutusaidia kupata hizo pointi tatu za kesho tutawachezesha.
Karibu. Moi, donc je ne suis pas au courant de tout ça. Non, c'est... Même si jamais on gagne Biashara, on va continuer à préparer tous les restes des matchs comme si c'était une finale. Ça, c'est une chose. Deuxièmement, il ne faut pas sous-estimer Biashara. Biashara, nous n'oublions pas que c'était le club qui représentait la Tanzanie dans le championnat de la CAF. Si ce n'était des problèmes financiers, ils ont raté les voyages, hein, ils seront peut-être allés plus loin. Sachant, Biashara, elle a battu cette équipe de Al Ahly Libye avec 2 buts à 0. Al Ahly Libye, elle a joué la demi-finale contre Orlando Pirates. Il faut respecter Biashara. C'est un club historique en Tanzanie. Hein? Donc, si, nous, on respecte Biashara comme on respecte toutes les équipes de la Tanzanie, on va continuer à jouer pour défendre notre, pour se battre pour notre championnat, espérant que ça sera le 3 points. Si ce n'est pas le cas, on va continuer à se battre jusqu'au bout.
Kitu kikubwa chenye tunapashwa sisi kama benchi la ufundi hatuwezi tukaingia uwanjani na matokeo mfukoni tukasema tunaenda kutafuta pointi tatu zenye zitatufanya tuwe bingwa. Hapana, tujue kama tunaenda kucheza na timu yenye wakati ligi inaanza ilikuwa ina represent Tanzania kwenye CAF Confederation. Imevuka mechi ya kwanza ikaenda mechi ya pili ya Confederation ikacheza na Al Ahli Tripoli uwanja wa Mkapa goli 2-0 na football moja iko nzuri sana. Hapangetokea matatizo yenye yametokea juu wasiende kucheza mechi ya marudio. Tunaamini kama Yale angekuwa yangine. Ile timu yenye wamefunga ya Libya imecheza nusu fainali na Orlando Pirates na kidogo ifike kwenye fainali. Juu imefunga mechi ya marudio goli 1-0, ingefunga ingine goli moja ilikuwa inaenda fainali. Sasa kitu kikubwa sisi chenye tunaongeaga na wachezaji wetu na njoo kitu chenye hata mashabiki wetu tunawaambia, hakuna mechi rahisi, hakuna mechi ya kwenda kuogota pointi tatu. Tunaenda kucheza na timu ngumu. Ni kweli iko kwenye hali ngumu ukiangalia msimamo wa ligi, lakini tunaamini kama ile pale fasi penye wako hapa reflect quality yenye wanayo. Jua na quality kubwa. Hata mechi tumecheza mechi ya awali pale Mkapa, ilikuwa mechi ngumu, wametutangulia tukasawazisha, tukafunga goli la pili, bado kama dakika 12 13 mechi imalizike. Sasa ni timu yenye tunakamata kwa tahadhari kubwa. Kesho tunaenda kutafuta hizo pointi tatu. Kama ikitokea tukizipata, tunataka kwanza performance nzuri. Ikitokea tukipata hizo pointi tatu, tukitoka bingwa sawa. Kama hatukutoka bingwa, tunaendelea na mechi zote kama finali. Kama kesho hatujapata hizo pointi tatu, kuna zingine mechi zenye zinabaki tunaenda kama finali. Lakini kitu kikubwa tunamheshimu mtu mwenye tunaenda kucheza naye kesho, sio mtu mwenye tunaenda kufanyia eko pari wala kufanyia eko sherehe. Hapana, ni mchezo mwenye utakuwa dakika 90 za wanaume. Sasa hiyo ni nguvu yenye tunapaswa kutumia.
Asante sana.